Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea wengine wameacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima, tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Watu wa kanisa la Quakers, tuendelee na hiyo kazi. Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari tufanye kazi pamoja? Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Mhubiri hapa amesema we must be fair. Ama alisema namna gani? Si lazima, alisema uongozi uwe fair. Yes, kila mtu. Kusiwe na watoto wa tumbo na watoto wa mgongo. Watoto wote wakuwe sawa. Ama namna gani jameni? Tuendelee namna hiyo. Inawezekana. Kama tumekwamua zile barabara zilikuwa zimekwama, leo tunajenga barabara kila mahali Kenya. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing, leo tunajenga nyumba 300,000, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani, leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya elimu haiwezekani, leo tumeajiri walimu 100,000, madarasa 23,000, tumenyorosha CBC. Leo funding model ya university inafanya kazi. Inawezekana. Mimi nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, inawezekana. Tupeleke taifa letu la Kenya ipande hapo mahali pengine. We have demonstrated in the last 4 years that it is possible to transform this nation into a first world country in our lifetime. Tunahitaji miaka 20 ijayo, miaka 20 ikizidi sana, miaka 25, tuwe na utajiri wa kutosha katika taifa hii. Tufukuze umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha na Kenya iweze kwenda hatua hiyo ingine. Mimi niko na imani, sijui nyinyi. Tumeanza safari ya kupeleka Kenya mbele. Tayari tumeanzisha National Infrastructure Fund. Mimi nimesema ile barabara tulitengeneza kwa miaka 50 ni kilomita 20,000 ya lami. Nimesema ndani ya miaka 7 ijayo tunataka kutengeneza kilomita zingine 28,000. Na tayari tumeweka pesa kwa National Infrastructure Fund. Tumesema ya kwamba kwa hiyo National Infrastructure Fund tunatengeneza mabwawa, tuweke irrigation ekari milioni 2.5, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nimesema kwa hiyo National Infrastructure Fund tuzalishe megawatt 10,000 mpya ya stima, tusambaze stima kwa manyumba, kwa factories, tuzalishe nafasi ya ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Hiyo ndio mjadala nataka niwaunganishe na pamoja na nyinyi, ndio tusongeshe Kenya mbele. Jameni, msikubali tupelekwe mahali ya karata ya pata potea. Watu ambao hawana mpango yoyote, hawajapanga chochote, hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda. Tusiende kule, tutapotea. Yes, kila kiongozi bwana apimwe na ile kazi amefanya.
Haiwezekani kwamba umekuwa Kenya hii ukirandaranda miaka 40 hakuna chochote umefanya, alafu unasema tukupatie uongozi. Mheshimiwa Rais wa tatu, Mheshimiwa Mwai Kibaki, alitusaidia tukatengeneza ile inaitwa Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ndio ikawa ni maono yetu, mpango yetu ya taifa, ikatufikisha mahali. Tukawa na katiba mpya. Sasa ni wakati wetu, mahali tulipo sasa, tumedhibiti uchumi, mambo ya matibabu tumepanga, maneno ya housing tumepanga, maneno ya masomo tumepanga. Sasa ni nafasi yetu kama Wakenya tuketi chini pamoja, tupange destiny ya taifa letu la Kenya. Miaka 20, 25 ijayo, tunataka Kenya isimame mahali gani? Na sisi wote tukubaliane. Haiwezi kupangwa na serikali, haiwezi kupangwa na chama peke yake, haiwezi kupangwa na wachache. Sisi wote tutaketi chini tupange, tukubaliane Kenya itakuwa wapi in the next 20, 25 years. Ndio tumpatie imani huyu Nicholas na wenzake, watoto wa taifa letu la Kenya. Tuwaambie nafasi ya kazi itapatikana vipi. Tuwaambie wale wanalala njaa watawacha kulala njaa lini. That is what we must agree as a nation. Kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi ama taswishi ya kwamba inawezekana, we have demonstrated in the last 4 years that it is doable. It is possible. So let's do it. Sikizeni marafiki zangu. Kenya haikuwa ya kwamba tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, nchi ya rule of law, na tuendelee vijana wetu hawana ajira. No. Tuendelee bado kuna watu hawawezi kupata matibabu. Hapana. Tuendelee ati bado kuna watu wanalala njaa. Hapana. We are supposed to be a democratic, united, under the rule of law, but also a wealthy and prosperous nation. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Nasema hivyo kwa sababu gani? 2022 tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi. Kwa wale ambaye mnafuatilia uchumi ya dunia, tulia na changamoto kubwa. Kazi ya kwanza nilikuja nikafanya hapa, tulikuwa na matatizo ya madeni ambayo yalikuwa yanayumbisha taifa letu la Kenya. Inflation ilikuwa imefika 9 point something. Pesa zetu za kigeni ilikuwa imekushuka chini mpaka $5 billion. Tulikuwa na ile inaitwa 2.5 months cover of imports. Leo nikisimama mbele yenu, ile inflation ilikuwa 9%, imeteremka iko karibu 5%. Pesa zetu za kigeni, nasimama mbele yenu hapa, pesa zetu za kigeni ambayo ilikuwa imefika bilioni 5 dola za Marekani, leo tumeipandisha imefika bilioni 15.3 ya Kimarekani. Ile exchange rate ya pesa ya Kenya ambayo ilikuwa imefika 165, sasa imedhibiti, Leo inflation, exchange rate tumeiteremusha chini, iko 128, 129. Nyinyi mnanielewa? Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti, hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni, hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy and we have stabilized the economy of Kenya. Bwana asifiwe. Mimi nawaeleza kwa sababu mambo ni mengi, porojo ni mingi, fitina ni nyingi, propaganda ni nyingi, na saa zingine hata kujua ukweli mahali ulipo inakuwa ni changamoto. But I want to tell you today, these are facts you cannot ignore. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are 3 times what we had in 2022. Kama hatuna vile tumejipanga, tutakwama hapa katikati. Lazima tufanye nini? Tujipange. That is why vision for the country is important. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza nyinyi marafiki, kanisa la marafiki, hapa mbele nimeitisha mkutano tukuje tuketi chini. Tarehe 12 tunaanza safari mwezi huu wa 8 ya kuketi chini sisi wote kama Wakenya. Vile tuliketi chini tukatengeneza katiba yetu, pia tuketi chini tutengeneze mpango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea kwa kupitia karata ya pata na potea. We cannot continue to employ guesswork in the development of our nation. Lazima tuketi chini, tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Na hiyo mpango tutapangana pamoja na watu wote. Hatutaki tena maendeleo ya Kenya iendelee kwa mpango ambayo haina taratibu ama guesswork. Hii guesswork ndio imetusumbua, watu wengine wakatuacha nyuma. We must agree vile tutasonga mbele pamoja. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mazungumzo? Si tuzungumze vile Kenya itasonga mbele, si ndio? Yes, tulizungumza tukatengeneza katiba. Sasa imefika wakati tuzungumze, tupange maendeleo ya Kenya. Kenya haiwezi kuendelea na hii guesswork, maendeleo start, stop, left, right, east, west. Hapana. Tuwe na mpango na tuweke kwa sheria vile maendeleo itaendelea mbele. Nyinyi mko tayari? Unajua ile tulitengeneza ya Vision 2030, public participation haikukuweko, wananchi hawakuzungumzia na hatukukuwa na sheria. Leo katiba ya Kenya, mkisoma katiba ya Kenya sehemu ya 43 inazungumzia mambo ya matibabu, inazungumzia masomo, inazungumzia mambo ya health, inazungumzia vile tutazalisha chakula, na hiyo ni Sehemu ya katiba, the constitution speaks to economic development, and we must have a plan on economic development that is in law guaranteed by the constitution. Mnasema tuendelee ama tuendelee hiyo barabara? Mnataka maendeleo ya Kenya iendelee na guesswork hii ya kubahatisha, hii jaribu hapa na pale? Tumetoka pale, tumefika hapa, lakini hatujafika mahali tunatakikana tuwe. Kenya haipaswi kuwa mahali tuko leo. We are supposed to be a wealthy, prosperous nation. Tuko na uwezo. Sikizeni marafiki zangu, na munisikize kwa makini. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. We have what it takes. Na ndio sababu hiyo, kama kuna mtu ambaye alikuwa na taswishi ya vile Kenya inaweza kubadilika, miaka 4 imepita, tumebadilisha kilimo, tumebadilisha mambo ya matibabu, tumebadilisha mambo ya ajira, tumebadilisha mambo ya masomo, na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine. Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move. Tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri yenye iko na nafasi ya vijana wetu kufanya kazi, yenye iko na wananchi wetu hawalali njaa, yenye tunaweza kulipia gharama ya matibabu wananchi wote. Hiyo ndio Kenya ambayo tutajivunia sisi wote. And that is the Kenya that is possible. Nyinyi mnanielewa? Sijui kama mko na imani kama mimi. Mko na imani kama mimi ya kwamba tunaweza kupeleka hii nchi yetu isonge mbele? Mimi niwaulize marafiki, kama wengine walifanya, nani anasema hatuwezi sisi? Tunaweza ama hatuwezi? Sikizeni, nchi kama Korea na wale wengine walikuwa na sisi, wamesonga mbele, sisi tumewacha nyuma. Hata nchi ingine kama China ilikuwa nyuma yetu. Just imagine, China ilikuwa nyuma yetu. Wakati tulikuwa GDP ya 450, China ilikuwa 200. Leo China iko 14,000. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza nyinyi marafiki zangu, tusimame pamoja, tujiamini, Tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Inawezekana.